小姐，
Sana. Akamwambia tafadhali usiyafikirie hayo wala usiweke kichwani, wala nikwambie ukweli hatofanya chochote.
啊，咱们怎么样？咱点就是了。
Mimi naona sasa ukae naye mbali kuanzia sasa.
难免以后不对我起非分之想，
Sijui anakuwazia kitu gani.
是待不下去的了。
Nafikiri itabidi tuondoke hapa mapema ikiwezekana.
那我们去哪儿啊？
Ni kweli sasa, lakini tutaenda wapi?
我们去找项将军吧。
Au twende kwa General Xiang?
项梁一心想着
Xiang aliniacha kwa makusudi kabisa, anataka kwenda kulipiza kisasi cha mjomba wake,
耽误了他为叔父报仇的。
ingawa itanibidi nimtafute pia.
那我们
Najua huko anakoenda hata kwa salama.
我们去找刘夫人去。
Twende tukamtafute kwanza Madam Liu.
嗯。
Wanamtaka Luzi. Binti aliposikia hivyo kidogo akawa mpole.
这么晚了，还来打扰您和沛公。
Hatimaye basi usiku ule wakaenda mpaka kwa Luzi, wakapokelewa.
向将军，说点心里话。
Umeshammisi mume wako eh? Unataka kumuelezea hisia zako sio? Binti, hapana bwana.
大军就要出发了，姐姐。
Ninajua kwamba anaelekea vitani huko, na sasa wewe ndio dadangu uliyebakia.
那庞臣，我不想孤身一人留在这儿。
Nisingependa kukaa hapa peke yangu, na unajua nimeona kwamba ni vyema nikaje nikaungana na wewe.
上路。哎
Cheki mwamba alivyosikia kule hadi akaamka.
呀，
没
Nafikiri nitakuwa nikikutunza pia wakati tuko pamoja. Ah, hakika wewe ni mtu muungwana sana, na isingekuwa vizuri sana wewe kwenda naye jeshini.
是闹着玩的。
Mwanaume akamshinda akaja.
姑娘呢？
Hamna shida, tutakaa naye vizuri tu hapa.
是不是？
Nafikiri ni sawa tu, lakini hata hivyo pia unakumbuka kwamba mimi pia tumekula kiapo mimi na yule, basi mume wako ni kama mtu na kaka yake.
也答应过照顾于姑。也行。
Kwa hiyo na nyinyi pia wawili ni kama mtu na dada yake. Nafikiri imekaa vizuri eh?
既然这样，公和姐姐怎？
Ndio shemeji. Nafikiri basi nitakuwa pamoja na nyinyi pamoja na dada.
我现在就去准备。
Sitawasumbua, kwa hivyo basi acha niwaache kidogo mimi nikapumzike.
夜里小心点儿。
Haya basi, kuwa makini, nenda umwandae usiku huu pia. Maana yake akisema muandae anamaanisha wapate labda kumpatia maji aoge na vitu kama hivyo.
别
Mke wake akaanza sasa. Hivyo wewe masikio yako ni kama popo eh?
还不行吗？
Ah, nilikuwa nataka nimsindikize.
数你啊，刘季，
Unadhani mimi sikujui vizuri wewe Liu Ji?
劝你还是忍一点，
Wakati mwingine inabidi uwe na heshima basi.
好麻烦。
Epukaga matatizo wewe.
啊，行行行。
Haya basi basi aishe. Sitaki kugombana na wewe.
君儿，怎么一路都不说话？
Hatimaye walipotoka kule nje wakawa wanaendelea kuongea. Sasa akamuuliza msichana wa kazi, anamuuliza, ni kwa nini umeamua kuja hapa?
他们走，
你怎么会这么认为呢？
Ni kwa nini uliliwaza hilo?
你没看见他看你的眼神一样，我们
Kwani hukuona katika macho yake wewe? Alikuwa anatamani hata kukumeza.
入虎口。
Mimi ndio maana nimeondoka kule nimekuja huku.
你说我该怎么办呢？
Au ulifikiria kwamba tutaenda wapi sasa?
哪没有虎？
Mimi nilidhani labda tungeweza kwenda popote. Basi unaona hapo Lady Liu akamgeukia.
身边
Akamwambia unajua mimi na huyu Luzi ni kama mtu na dada yake.
小
Tulishakula kiapo. Kwa hiyo watanilinda.
刘夫人，
Akamwambia madam, ina maana ushasahau kwamba huyu mwanamke si mtu wa kawaida.
贤 之心，他比沛公更厉害。
Mimi ninavyomuona anaogopesha hata kuliko mume wake.
我们已经有了结义之，
Hapana, mimi na yeye sasa hivi ni kama ndugu, tumeshakula kiapo, hawezi kutudhuru bwana.
现在我们也只能走。
Hebu tupige hatua kidogo, mambo ya kufikiria haya tuachane nayo. Hatimaye hapa tunamshuhudia mfalme Huai wa Chu, King of Huai of Chu, I mean King Huai of Chu anakuja kumwaga Liu Bang ambaye katika kipindi hiki anajulikana kama Lord Wuan, Lord Wuan au Pei Gong.
有失远迎，请大王恕罪。
吴安侯请。
Naomba uniwe radhi, nimekuja bila taarifa.
吴安侯 说过，行，也不等寡人一下就
Lord Wuan. Nimesema hivyo makusudi kwa sababu nilikuja kukuaga tu. Usije ukaona labda kwa nini labda mheshimiwa ukuja.
恩大王，更是为大
Nafikiri mheshimiwa umesema kitu kizuri sana.
急于出兵。
Na mimi nafurahi sana kwamba basi ulikuja kuniaga.
那寡人侯早入关中。
Umefanya vyema. Naamini utaingia Guangzhou hivi karibuni na utafanya kama ulivyoniahidi.
时刻铭记大王的约言。
Nitaendelea kukumbuka hicho ambacho umeniagiza mkuu, na sintakuangusha.
王的
嗯，于姑娘，
Umeona hapo mfalme amemtakia Liu Bang afanikiwe atakapoenda Guangzhou. Anamwambia nenda mapema. Lakini wakati huo sasa angalia amemwona Lady Yu.
已经拦了，知道姐姐和沛公要远征，担心姐姐一路上没人照顾。
Tumehisi kama kuwa kwetu hapa pengine tutawajazia mzigo, kwa hiyo tumefanya maamuzi ya kuondoka.
啊，于姑娘，
Naamini Lady Yue ni mkarimu sana.
这行军途中可是困难重重啊，
Ni ngumu sana kumpata mtu wa aina yako.
万一……
哎，大王
Basi inatosha mheshimiwa, inatosha.
保护于姑
Nafikiri jeshi langu litamlinda tu, atakuwa salama kabisa akiwa na sisi.
于姑娘伤
Siwezi kumwacha kakaa mbali na sisi kabisa, na sitoweza kuruhusu mtu yeyote amguse hata unywele wake.
既然我
Mke wake yuko kwenye gari kule, aliposikia hayo maneno alikasirika kweli.
时辰不早了，大王发了。
Sasa nafikiri wakati umefika mheshimiwa, tangulia.
也祝武安侯早入关中，旗开得胜。
Kama nilivyosema, natamani kwamba utakapoingia Guangzong upate ushindi. Safari njema mheshimiwa.
妙仪也告辞了。
Asante mheshimiwa, kwaheri pia mheshimiwa. Sasa amebaki katikati, hata kupata demu ni mheshimiwa, lakini hapati. Haya, angalia mambo yanavyoenda. Sasa tayari msafara uko barabarani. Msafara wa Liu Bang unaendelea kuelekea Guangzong, huku Liu Bang sasa akiwa juu ya farasi pamoja na mke wa Xiang Yu. Ni msafara ule. Unaweza kuona kila mara anageuka geuka tu. Wakati mwingine alikuwa anakula spoti kumtamani ile, si unajua anamtazama na piga jicho hivi. Mke wake kule katika gari la sedan, inaitwa sedan car, akaanza kumuita wifi, kuna nini?
我身子有点不舒服，说话呀。
Mimi sijisikii vizuri, hebu njoo tuongee. Unajua hapo maksudi kabisa mke wa Liu Bang anaitwa Luzi anaamua kuepusha jambo lisiwe jambo kule. Anamjua mume wake, wakati wowote, muda wowote, lolote linatokea, afu akampiga jicho kwa mbali.
臭女人！
Mpuuzi huyo. Jamaa alimind. Angalia. Hata mpaka yule msichana wa kazi akashangaa. Jamaa inakuwa vipi anamtukana mke wake kidesign kama hivyo?
福做这个宰相，那是给足了他面子。
Hatimaye kaka umefika hapa.
到了齐国，好好治理那里，给咱上将军脸上。
Sisi tunakuheshimu sana wewe kama kamanda wa kwanza kabisa kuchaguliwa na mfalme.
听到了吗？
Umesikia hiyo?
请父亲放心，谨记父亲教诲。
Baba usijali. Watu wote wanakuunga mkono wewe.
各位，
Sasa ile ya ambayo tunayoongea hapa hapaswi kujua mtu yeyote. Sawa jamani?
好也不妨
Na nataka niwaambie kwa uwazi kabisa.
让香儿前往齐国，
Mimi hii naifanya
先安排的后招。
kama kitu changu cha mwisho.
怎讲？
Unamaanisha nini mheshimiwa?
在怀王麾下，
Mimi ndio ofisa pekee ambaye basi niko upande wa mfalme.
只拥立怀王的乃姓项之功劳。如果
Ikiwa basi familia ya Xiang ingelitaka kufanya chochote, inabidi mpaka ipitie kwangu kwanza.
那我的人头就不保了。
Na ninajua kwamba wakivuka kwangu ina maana mheshimiwa hayuko salama.
回派兵攻打章邯，
Najua kwamba Zhang Han ni mtu ambaye ni mahiri sana katika vita.
都不是他的对手啊。
Nina uhakika kwamba Xiang Lian hawezi kabisa, hawezi kufanya chochote dhidi yake.
权，
Nilitabiri hiyo, na unaona nini ambacho kilitokea.
所以不如再谋
Naona mbali mimi. Kwa hiyo niliona kuna haja ya kuwa na plani zingine kwa ajili ya kujilinda sisi wenyewe.
立命。
上将军果然是高知远见，
Kwa kweli kiongozi, unaonesha unajua maono, uko vizuri sana.
干出一番大事业，那上将军就成
Hapa mtazamaji, ukweli ni kwamba unamuona hapa Song Yi ni kwamba yuko na mwanae na kumekuwa na mazungumzo kati yao pamoja na wanajeshi
照顾我们。
香儿
yakifichua mpango mkubwa wa kijeshi na kisiasa unaendelea nyuma ya pazia. Na unachotakiwa kujua jambo muhimu ni kwamba Song Yi tayari alikuwa kamanda mkuu wa majeshi ya Chu, huku Xiang Yu sasa ambaye tunamjua mdogo wake na Xiang Lian, mpwa wake na Xiang Lian akiwa chini yake kama naibu kamanda, na msimamo wake ulikuwa ni kusubiri vita vya Qin na Zhao viendelee ili adui achoke kabla ya Chu kuingilia.
不倒
Wakati huo huo, swala la backup na uongozi wa juu linaongezeka kama jambo ambalo ni hoja linalozungumzwa hapa.
40 多天，
Xiang Yu yuko hapa pamoja na jeshi lake, wanazungumza hapa.
我怕
Wakiwa sasa wameshafika kambini na wamepata hali ya jeshi kama hivyo unavyoona. Kidogo wanajeshi wamechoka na wana njaa kutokana na kusubiri kwa muda mrefu bila kusonga mbele. Sasa hii kidogo unaweza kuona ikawa imemkwaza kidogo Xiang Yu. Sasa ameanza kuwaza wafanye initiative, yani wachukue hatua. Tunamwona Liu Bang akiwa pamoja na watu wake ambao wanaonekana kuwa na furaha na matumaini kuhusiana na safari yao na hatua inayofuata, lakini Liu Bang mwenyewe habebi hizo hisia kwa kiwango kile kile. Ni kama bado ana stress baada ya mke wake kama kumkatishia utamu ile wakati alipokuwa anataka kujimaliza kwa Lady Yu.
喝一杯。
Sasa anaambiwa haya mpenzi. Sasa unajua wanawake walikuwa wanamwendea na pombe. Mimi sitaki chochote hapa.
阿爸，这是怎么了？
Baba, vipi bwana, hivi ndio vitu vyako, acha mambo yako bwana.
是不是怕嫂子跟你耍脸呢？
Huyo mwanamke bana, inaonekana kama umemkasirikia, lakini kumtaka unataka wewe.
也不知道。
Sasa wakina Fan Kuan wanamjulia, utani ulikuwa mwingi sana.
啊，你老婆来了。
Au ndio sasa unaogopa mademo eh?
好好。
Basi kimya. Inatosha. Mimi naondoka bwana. Wakati huo tunamwona Lady Yu hapa akiwa anahudumiwa wakati wa kuoga. Msichana wake wa kazi alikuwa anamhudumia. Liu Bang akawa amekuja karibu na eneo hilo akiwa na mvuto fulani umempata ndani kwa ndani. Anataka sasa, anamuangalia sasa. Hii ndio inaitwa chabo. Sasa kasogea anakula chabo. Wakati anaendelea kusogea hivyo tu taratibu, akaanza kumvutia kasi. Mkono mmoja kwenye zipu, mwingine kama anahisi amemshika nywele hivi. Kilichomwaibisha ni kijiti. Basi yule mama kule ndani akasema ndio nini hicho? Wakati huo mke wake kumbe naye alikuwa anashuhudia nini kinachoendelea.
没有
Mke wake alikuwa nje kule.
声音啊，你是
Akasema kimi sijasikia kila kitu.
嗯，
Sio kila kitu kuna shida jamani.
刚才就是这里发出。
Lakini nimesikia kuna kitu kama huko nje hivi.
妹子，
Dada, ni mimi.
姐姐啊，你等一会儿啊。
Si unaona, kumbe ni wifi. Aya, nisubiri kidogo dada.
你不了，
Akamwambia sawa, una haja hata ya kuja huku nje.
我是来告诉你，这里有狼。
Nilikuwa tu nimekuja kukwambia uwe makini, kuna fisi.
我知道了。
Najua dada. Mke wake akamchukua saa amemind kinyama. Sasa ngoja uone balaa lake.
呀，我真瞎了眼了你，这不要脸的男人！
Hivyo mwanaume una akili gani? Hivyo ulinioa ili iweje? Kunitia aibu au?
了，哎，啊你，我又没主动提起，
Unaweza ukamuuliza baba yako kwa nini alikuozesha kwangu. Mimi wala hata sikukuchumbia wala nini.
你真无赖呀你！
Hivyo wewe una aibu.
三更半夜跑这儿看女人，
Unathubutu kuja hapa kupiga chabo kabisa kwa mke wa mwenzio.
出去，我都替你脸红。
Najisikia aibu mimi, unanitia aibu sana wewe.
脸还没红呢，还你红干？
Hata na mimi pia aibu sasa inaanza kunikamata.
我怎么了啊？我
Kwani kuna shida gani nikimwangalia akiwa anaoga?
管是我的人，我这辈子
Kwanza wewe mwanamke wakati wote si atakuwa wa kwangu tu.
好啊，刘季，
Hivyo wewe Liu Ji unaongea kitu gani? Mimi hadi nimekubebea mtoto yuko tumboni, lakini bado unawafikiria wanawake wengine.
呀，啊，我说了吗？
Nani alisema kwamba nitakutelekeza?
这世上这男人看见漂亮女人，
Au ni mwanamume gani ambaye basi atavutiwa na mwanamke mwingine alafu akamwacha mke wake ambaye ni mjamzito?
刘季什么时候都是我的原配。
Wewe ndio wa kwanza, si ndio? Basi ikiwa hutogombana na mimi, hakutakuwa na shida yoyote. Ai, huyo mwanamke alipata stress. Huyu dada mpaka siku anakuja kujifungua akaanza kusema mimi ni mjinga sana.
这
Sijui kwa nini hata kwanza nakukasirikia wewe.
什么样？
Wewe hustahili wala uniani, wewe hufai kabisa wewe mwanaume.
行，
Safi kabisa, kumbe umelijua hilo eh.
你就少犯这种空的错。
Na kuanzia sasa basi acha kuwa na wivu na mimi. Mwanamke akamwambia wewe Liu Ji,
我也不是那种小女，
mimi sio mpumbavu na wala sina akili ndogo kama unavyofikiria.
你爱喜欢谁就去喜欢谁，
Unadhani tu kwamba unaweza ukaongea chochote unachojisikia eh?
别去动。
Sasa nakuonya. Yaani ole wako nikukute naye.
我，
Sawa basi.
那让我怎么谢谢你？
Manake sasa naona umeanza kuongea. Hiyo ndio shukrani yako, sio eh? Mwanamke akatabasamu.
油腔滑调
Waacha kujifanya unaniongelesha kama vile eti umeshajua ulichofanya.
的人，
Mimi huwezi ukanidanganya wewe, nakujua sana.
还是忍耐一点，别把，
Sasa nataka ni ujiamini kwanza na wewe pia.
否则
Acha kuingilia ingilia wanawake wa wenzio.
你只有死路一条。
Mwisho wa siku utakuja kufa.
你知道他这次出征是去哪儿吗？
Hivi unajua anakoelekea kwa kwenye vita pakoje kwa sasa?
那章邯厉害的很。
Anaenda kupigana na Zhang Han, mtu ambaye ndiye mshindani wake mkubwa zaidi.
告诉你，这回他是有。
Nadhani mpaka tunaongelea labda wiki hii inaisha atakuwa ashakufa yule. Na wakati huo nitakuwa na nafasi yangu bwana. Hey, bana wengi inaonekana wanaamini kwamba Xiang Yu anapoenda katika ile vita hatoki salama.
弟兄们啊，尽情的喝啊！
Kwa hiyo basi tunaona hapa askari wa Xiang Yu wakiwa wamekusanyika baada ya okay, angalia wamekusanyika baada ya kukubaliana kule. Sasa askari si wana njaa, wakaingia kwenda kwa Song Yi pale kambini na wanapata askari mule ndani. Ukumbuke wale askari walikuwepo mule ndani wakipanga mambo ya backup na plani mbalimbali.
Wanawapata wamelewa kinyama, siku ile walikula wakashiba, ni wakajiachia kinyama.
来，当上。
Angalia Xiang Yu na watu wake walivyoingia, wakifika kule walikuwa na silaha. Mwamba kashaamua. Basi unaambiwa wote walikatwa vichwa wote.
项将军，咱有事好商量。
Unaweza kuona hapa mwamba alikuwa akiomba msamaha, lakini naye alikatwa shingo. Na kwa namna moja au nyingine Song Yi kauawa, mwanaye pia kauawa. Kwa maana hiyo basi tunaona hapa kuna kichwa cha Song Yi ndio hicho kinaletwa. Wale makamanda wote ambao huwa wanamsaidia.
禀将军，末将已将叛将
Kamanda, nimekileta kichwa cha mkuu wetu Song Yi. Basi wanajeshi wote walivyosikia vile wakatetemeka, manake wanamjua kabisa Xiang Yu anavyofanyaga mambo yake. Kichwa kikaenda kuwekwa pale. Master Zeng yuko pale anashuhudia kila kitu.
你斩杀了此人，不负众
Hatimaye umekikata kichwa chake, hujaniangusha kabisa.
言，给你请过。
Nitamwambia mfalme juu ya kile ulichokifanya. Sasa nilikuwa kama mbinu zinapangwa hapa.
王谕旨下，
Kisha Master Fan Zeng sasa akasogea pale akasoma, anasema natangaza waraka wa mfalme.
当前勤政暴虐，专患
Mtazamaji, hii ni moment kubwa kabisa mabadiliko ya uongozi ndani ya jeshi la Chu, kwa sababu kihistoria Shiji au kitu ambacho kwa kirefu tunaita Records of the Grand Historian inaeleza kwamba Xiang Yu alimuua Song Yi kwa madai kwamba alikuwa akisaliti Chu, na akaamua sasa makamanda wote wakawa, yani kwa kile kitendo cha kumuua Song Yi, wale makamanda wote ambao wako hapo wakawa kama wameogopa hivi.
命罪犯勾结宋
Hatimaye sasa wanaamua kumkubali tena Xiang Yu kwamba yeye ni kiongozi wa muda wa jeshi.
据拒不发寡人
Na unaweza kuona mwana wa Song Yi pia ambaye anaitwa Song Xian alifuatwa pia akauawa.
立 刻子
Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba Xiang Yu hakuwa tena tu kamanda mwenye hasira za kulipiza kisasi, ila kwa sasa hivi anachukua mamlaka rasmi ya kuongoza wanajeshi wa Chu au wote ambao unaona wako mbele yake.
所谓命，
Akasema yoyote ambaye hatafata sheria hizi atauawa.
都故
Kuanzia sasa mimi ndio nitakaye kuwa nashughulika na kila kitu.
亡国之恨。
Kwa hiyo msije mkataka kitu chochote kibaya kiwatokee.
一看，心怀匡效大王，大楚天下。
Inabidi tuungane wote kwa pamoja, wote tujitoe ili tuweze kulifufua taifa letu.
我等一直敬仰将军，
Basi wengine makamanda pale wakasema, mkuu, sisi tumekuwa tukipenda sana unavyofanya kazi na tuko tayari kukusupport kiongozi.
我大楚将，我项继一马当先。一
Basi akasema sisi tuko tayari, sijui nyinyi.
位将领，
Basi na wengine wakaitikia wote,
听候号令，即刻。
basi nyinyi wote mtakuwa mnasikiliza amri yangu mimi.
钟离兄弟，
末将在。
Lakini wakati huo tazama hapa,
季布兄弟，
tunamwona hapa Master Zeng akiwa anamwambia huyo askari, pamoja na kuwa tumemaliza kila kitu, unatakiwa kujua kwamba mpango kazi wetu unakutegemea wewe uweze kuukamilisha.
立刻动身，赴彭
Hapa anamtuma kwa kumpa ujumbe sasa, anampatia ujumbe, anamwambia tafadhali peleka ujumbe huu kwa mfalme, naenda umueleze kwamba Song Yi aliasi na kwa sababu hiyo tumeamua kuwaua kwa sababu ni wasaliti, yeye pamoja na mtoto wake.
义起怀王为上将军。我的意思你明白了吗？
Umenielewa eh?
末将明白了。
Nimekuelewa mheshimiwa.
快去快回。
Aya, nenda haraka ili upate kurudi kwa wakati. Basi ndio hivyo, akawa wameagana hapo ili kusudi yule mwamba aondoke kwa mara moja ili aweze kurudi kwa wakati. Basi wanatazamana wenyewe, wanajuana tu kwa vilemba kwa mambo waliokubalia, walioelewana.
杨父，
Wakati huo basi akaja hapa Xiang Yu kuzungumza na mjomba wake, akaanza kumwambia mjomba, nina mambo machache nataka kukwambia.
杨父，
Najua kama wewe ni baba yangu pia na unaweza kuniita tu kwa jina langu ukitaka.
称我为继儿吧。公，
Na pia unisamee kwa kuwa nimekukosea heshima mara kwa mara.
事情了，
Hayo yameshapita mwanangu, wala uhitaji kuyaongelea.
继啊，
Nakushukuru sana mjomba wangu, wewe sasa ndio baba yangu kwa sasa, na ninaona kabisa unanisupport ili niweze kufikia ndoto zangu.
桩心愿。
把话说远了，
Kwa kweli napenda jinsi unavyofanya kazi zako.
对老夫恩重有加，
Ninajua hata mjomba wako huko aliko atakuwa na yuko proud sana na wewe,
以一片赤子之心回报相
na mimi nitajitahidi kwa kadri niwezavyo ili kusudi tuweze kulipiza kisasi juu ya namna maisha ya mjomba wako yameondoka.
公的在天之灵啊！
Nina imani kwamba hivi ndivyo ambavyo pia nitamfariji mjomba wako huko aliko.
继儿一定能够替叔父报仇的。
Nashukuru sana kwa kweli kile unachonionyesha baba.
战可是一场恶战，
Sasa ni wakati wa wewe kujiandaa katika kuelekea kwenye vita, lakini lazima uwe makini sana.
那张做
Zhang Han ni askari wa kuogopwa.
狡诈，
Na kwa sababu hiyo ina maana unatakiwa ujue pia ana majeshi ya watu wengi zaidi.
部队，你可
Na wewe sasa majeshi yako upande wako si mengi kama yeye.
不是一。
Kwa hiyo ni lazima ujue jinsi ya kudili naye. Kwa hiyo akawa anamueleza mikakati na mbinu na kila kitu. Mtazamaji, tutakutana katika episode inayofuata kwa muhtasari zaidi na muendelezo pia na burudani kwa ujumla. Karibu sana.